Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Jinsi gani amani ina kiwango kikubwa cha kuweza kumfanya mtu afanikiwe, mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi yaweze kukaa vizuri. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru, umetupa wasaa wa kukutana nawe tena jioni takatifu ya leo. Naomba Mungu Roho Mtakatifu maongozi na maelekezo yako napokwenda kunena, kuwa sauti yako kwa watu wako uliowanunua kwa damu ya thamani, wenye mzigo na uchungu nao kuliko binadamu yoyote, kuliko kiumbe yoyote. Unathamini roho moja ambayo Bwana inautafuta uso wako. Bwana ni ya thamani kama nini. Ulimtazama Nuhu ukauona uthamani ule, ukaufutilia mbali ulimwengu ule, na ukamsaza yeye kama mbegu na watu hao wanane ambao Mungu ulianzisha ulimwengu mwingine tena unaotufanya tuonekane tunaishi tena na sisi kama tulivyo. Asante Bwana, tuko katika jioni takatifu, naomba useme nasi kupitia jina la Yesu, amen. Somo letu linahusu amani, na huu ni wakati wa kujifunza faida za amani. Faida za amani ni nini? Moja ya faida, amani ni mlango wa kuingilia mbinguni. Amani ni mlango wa kuingilia mbinguni. Kama hauna amani, hauna mlango wa kuingilia mbinguni. Tuthibitishe kwa maandiko, Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 14, anasema tafuteni kwa bidii, sio ili mradi tuliende, kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sio watu 1000 au 2000, ni watu wote. Haijalishi wameokoka au hawajaokoka, ni watu wote. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo amani ni mlango wa kuingilia mbinguni. Hakikisha moyo wako una amani ya kutosha. Amani ya kutosha. Kama mwenzako haitaki amani, asikuambukize wala usikubali kukaa katika eneo na hali ya kutokuwa na amani. Tengeneza yale mambo yanayokuhusu wewe yafanye, ili moyo wako ukae katika amani, kwa sababu utapata vitu vingi vizuri ambavyo vimefichika, ambavyo haviwezi kutokea wala kupatikana kwa namna yoyote bila mlango wa amani. Na penye amani injili inahubiriwa kwa nguvu. Penye amani injili inahubiriwa kwa nguvu. Hiyo ni faida nyingine. Ukiwa katika eneo ambalo halina amani, aidha watu wana wasiwasi, watu wana huzuni, watu wamechanganyikiwa, kuna vita, hawezi kuzungumza au kuhubiri kitu kikaeleweka wala mtu akakusikiliza. Bado yatakuwa yale yanayomzunguka ndiyo ambayo anatafuta ufumbuzi wake. Kwa hiyo penye amani tuliona jinsi ambavyo vita zinavyoleta madhara, na yule malaika akapewa kuondoa amani ili kusudi watu wauchinjane, wauane. Kwa hiyo mahali penye amani ndipo injili inaweza ikahubiriwa na ikaingia katika moyo wa mtu akafurahia, akapata badiliko. Kwa hiyo amani ni kitu kizuri sana kinachotuletea faida nyingi za kiuchumi. Watu wanaweza wakafanya mambo ya maendeleo, watu wanaweza wakakaa vizuri, wakajadili mambo katika namna ya upana kwa sababu kuna amani. Lakini ukiwa katika eneo ambalo halina amani, basi haya ya kujisomea mambo yanapenya kuingia kabisa katika moyo wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuna amani. Iwe ni kusoma Biblia, iwe ni kusoma masomo ya kawaida ya kiuchumi, sijui masomo yoyote yataingia kwa sababu kuna amani. Utasoma Biblia, Utaelewa kwa sababu moyo una amani. Lakini kama moyo umesukwasukwa, hauna amani, kuna mawazo, kuna vitu hivi, sijui itakuwa kuweje. Yaani ukisoma Biblia ni kama gazeti, yaani hautasikia sauti inayozungumza na wewe kimungu kutoka katika neno la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa katika mazingira ya amani, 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 ili uweze kupata manufaa katika hilo. Na mwenzi wako au kiongozi wako wa kiroho na vyovyote vile, atakachokizungumza kitaleta faida, kitaeleweka. Kwa nini? Kwa sababu kuna amani. Lakini kama hakuna amani, hautaweza kumwelewa. Tuone katika Petro wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 8 anapozungumza jinsi upendo unapofunika wingi wa dhambi. Anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Usitiri maana yake hata kama kuna jambo limefanyika, kuna kosa, kwa ule upendo uliopo huwezi kuhesabu, wewe huwezi kuona chochote, kwa sababu ukizungumza habari ya upendo maana yake uko ndani ya amani. Mahali ambapo kuna upendo maana yake lazima amani yawepo. Lakini kama kuna chuki kinyume cha upendo, basi hakuna amani mahali hapo. Kwa hiyo upendo hufunika wingi wa dhambi. Yaani huoni tatizo mahali ambapo unapenda. Ndio maana hata wale watu wanapokuwa aidha niseme katika uchumba, unaweza ukajifunza vitu vya ajabu sana vinavyotafasiri labda ule upendo, kwamba hata kama ulikuwa umevaa labda miwani, labda yule mchumba wako akawa ameigusa miwani imedondoka chini, hatutanunua nyingine, tutachukua nyingine, hatutanunua nyingine, hakuna shida. Yaani hauoni tatizo kwa sababu ni upendo umetawala. Lakini watu sasa wameshakaa, labda wameishi na nini, labda upendo labda umechuja, labda ile miwani imegusa imedondoka, utanunua, lazima urudishe miwani yangu. Tayari vurugu, yani hata kile jambo lilotokea tu basi hali, yani kwa kuwa upendo umechujuka. Kwa hiyo upendo unasitiri wingi wa dhambi, unafunika hata lile kosa haliwezi kuonekana. Jambo lingine la faida linaloonyesha amani, utafanya kazi kwa bidii na furaha bila kuchoka hovyo hovyo. Yaani kama ni shughuli fulani unaifanya, iwe ni kulima, iwe si ni kazi gani, kazi yoyote unayoifanya, yaani utaifanya kwa bidii kwa sababu moyo una furaha, yaani una amani. Lakini kama hauna amani, utaifanya huku manunguniko chungu nzima, na utajikuta kwamba mwili unachoka hovyo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna amani. Mwili unachoka, na ndio hapo inafikia mahali pa kukonda. Hata mtu kuna amani, hata kama anakula chakula kizuri, lakini hakuna, mwili hauonyeshi kupokea kile chakula na kuleta hata mabadiliko ya mwili kwamba mtu anapata afya nzuri na nini, unakuta hakuna amani. Na ndio maana ukiona unaweza kukutana na mtu anasema, vipi, naona mambo yamekubali, naona mwili umekubali na nini, sema ni kuridhika tu. Maana yake hii ni amani, sio kwamba yani ile amani inaurutubisha hata mwili unakaa katika hali njema pia. Kwa hiyo tafsiri ya unayoyasikia, mfano mahubiri, huwa sahihi, yanaleta kujenga, yanakuletea faida kwa sababu moyo una amani. Kwa hiyo hata tafasiri ya kutafasiri jambo ambalo linaingia katika moyo wako limehubiriwa, litapata mafafanuzi moyoni mazuri kwa sababu moyo una amani. Lakini ukikosa tu amani, hapo ndipo panapoleta madhara. Pia utapata baraka mbalimbali zinazodumu. Utapata baraka. Tulisoma andiko la Ayubu 22 mstari wa 21 anaposema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuijia. Kwa hiyo mema yanafuata amani. Mema yanafuata amani. Kwa hiyo jinsi unavyomjua Mungu sana, maana yake moyo wako sasa unakuwa na amani. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba mtu anaweza akakudharau, akakutukana, akasema jambo lolote, lakini usiumie, ukajikuta tu unatabasamu, unacheka. Mpaka mara nyingine nilikuwa napata ushuhuda Moja binti yangu akawa ananiambia jinsi ambavyo hata kiongozi wake kule shuleni alivyojaribu kuzungumza maneno mabaya na nini juu yake, lakini baadaye yeye akatabasamu tu, akamtazama tu akatabasamu, hakuweza kumjibu jinsi ambavyo angetakiwa kumjibu kutegemea na yale aliyoongea. Lakini yule amekaa, baada ya muda akatuma ujumbe kwamba amuombee msamaha, kwamba naomba msamaha. Unaona, kwa sababu amani iliyokuwa ndani yake imesababisha kuweka hukumu kwa yule mtu mpaka ametafakari kile alichokifanya. Sasa huyu kama angeliweza kumjibu, tayari pale moto ungeanza kuwaka. Kwa hiyo amani ina faida kubwa sana. Tutaona maandiko zaidi ya matatu, tuone jinsi amani inavyozalisha haki itakayoleta mafunuo mbalimbali. Haki inazaliwa alafu inakuletea mafunuo mbalimbali. Ile Yakobo hasa, tuanze na Yakobo sura ile ya 3 na ule mstari wa 18, alafu tutaangalia vitabu vingine hapa tena. Vyote ni vitabu vizuri sana vinavyoonyesha jinsi gani amani inavyoweza kusababisha ile uzalishaji wa ile haki. Katika Yakobo 3 mstari wa 18 anasema, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Kwa hiyo lazima wawe wanaifanya ile amani, wanaiishi ile amani, ili lile tunda ambalo ni mafunuo mbalimbali ya kimungu, hata kama ni ya maendeleo, niseme hata ya kiuchumi, unaweza ukapata mafunuo jambo gani la kufanya. Nakumbuka kijana wangu mmoja akawa ananishuhudia jinsi ambavyo Roho wa Mungu alivyokuwa akiongea naye katika masuala ya kibiashara, akimwambia nunua hiki au pita njia, fanya hivi na hivi. Anashangaa anapotii ile sauti na anapita, anapata fedha nyingi, yani biashara yake na inakwenda vizuri sana. Sasa hayo hayawezi yakafanyika kama ile amani haipo ndani, maana roho huyu atazungumzaje? Hawezi kuzungumza nje ya ile amani. Twende katika Wafilipi sura ile ya 4. Andiko hili nalo ni la ajabu sana. Mara kadhaa nimekuwa nikilizungumza kwa upana, nikiwa na maana ya kwamba kila unapolisoma huwa linatia mafunuo. Ukilisoma leo, ukae tena usome kesho, yaani unaona kuna vitu vinaumbika katika upya. Andiko hili linalozungumza kuhusu amani. Anasema hivi Wafilipi sura ile ya 4 na ule mstari wa 7. Anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Yaani hakuna namna yote, akili yote unaweza ukailinganisha na hiyo amani ya Mungu ipitayo akili zote, itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Yaani ni hivi, unaweza ukawa na nia kwa maana ya mzigo juu ya kufanya jambo fulani na mambo yakawa hayaendi, linaonekana bado halijatimia. Sasa kitakacho kuhifadhi, aidha usubiri kuna wakati labda bado hujafika, au kuna mbinu nyingine ya utendaji. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi nia zenu, mzigo wenu itawahifadhi. Iurudie tena huo mstari. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unajua, usipohifadhiwa maana yake huwezi kuwa na subira ya kusubiri jambo au ya kuwa na mkakati fulani kwa ajili ya kutenda jambo fulani. Kwa hiyo mpaka ile amani ya Mungu ipitayo akili zote kikuhifadhi, umekuwa salama, utapata utendaji mzuri. Twende kwenye Luka sura ile ya 19. Luka sura ya 19 tuone pia jinsi hiyo amani inavyozalisha hiyo haki au mambo mema ya kiroho yanayoweza kukuletea utukufu na faida. Luka sura ya 19 na ule mstari wa 41, wakati Yesu anazungumza akiwa analia juu ya amani inavyohitajika kwa watu ambao sasa hawana hiyo amani. Kama wangelikuwa nayo wangeweza kuona kilichoko mbele. Yesu akawa anaongea analia kuonyesha umuhimu wa amani katika moyo wa mwanadamu ambaye ameikosa.
Luka 19:41 anasema, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, huku analia, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Anasema laiti ungelijua amani. Kwa hiyo maana ile amani ni ufunguo wa kuona hata yaliyoko mbele. Anasema laiti ungelijua hata wewe siku hii ya leo, siku hii yapasayo amani. Kwa hiyo ungeliyajua, ungeliweza kuweka mkakati kwa ajili ya vitu vinavyokuja mbele. Kwa hiyo amani ni ufunguo wa mambo mengi sana ya kiroho, ya kimwili. Haya, faida nyingine, penye njia panda au na utata fulani wa uamuzi unaotakiwa uchukue uamuzi bora, kitu cha kufanya. Ukiwa na amani, basi utapata ufumbuzi wa hiyo njia panda. Unaweza kuwa umeenda umekuta njia panda, sasa unajiuliza nipite kushoto, nipite kulia, nipite wapi? Kwa hiyo njia ni ipi hapa? Uko kwenye jambo lenye utata. Ili uweze kupata ufumbuzi, lazima amani awepo, ndio uweze kupata ufumbuzi kwamba njia sahihi ya kupita kumbe ni hii. Luka Wakolosai 3 na ule mstari wa 15. Wakolosai 3 mstari ule wa 15 anaonyesha ufumbuzi unaopatikana mahali penye amani. Anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndivyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Kwa hiyo amani inaamua kwamba ni hivi, maana kuna utata, ni njia panda. Hizo zote bado tunaendelea kuona ni faida tele tele za amani. Amani pia inazuia makwazo yasipenye. Kama makwazo yanakuja, kama bomu chochote yanakuja ya kushambulia, kitakachozuia ni amani ili yasipenye. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 165 anasema, wale wanayeijua sheria ya Bwana Mungu, maana yake watakuwa na amani, hakuna kwazo litakalowatoa maana yake kwenye njia. Tulilisoma pia na hilo andiko kuonyesha jinsi gani wana amani nyingi wale ambao sheria ya Bwana, neno la Bwana liko ndani yao. Kwa hiyo anasema hakuna la kuwakwaza. Unajua kwazo linapotokea linakutoa kwenye njia. Kwa hiyo unaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kimungu, maana moyo umeshachafuka. Sasa ili usitoke kwenye hiyo njia, lazima uwe na amani. Yale makwazo yatakuja, yatagonga mwamba, yatarudi, maana yake moyo wako una amani. Na ndio maana tunaendelea kupata msisitizo sahihi wa kwamba fanya juu chini, usikubali amani ipotee kwenye moyo wako. Haya, jambo lingine, amani inaleta furaha. Mahali penye huzuni inaleta furaha. Mahali tu penye huzuni wewe itakupa furaha. Ndio kama nilivyokuwa natoa mfano hata wa huyo binti ambaye nilikuwa nakupa ushuhuda wake, na jinsi ambavyo pia watu wanaweza wakasemwa, alafu mtu akajikuta anatabasamu badala ya kurudisha ghadhabu na nini. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake una amani. Katika Mithali 12 na ule mstari wa 20, baadaye hapo tutaenda kwenye Wakorinto wa pili. Mithali 12:20 anasema, hila imo mioyoni mwao wafikirio uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Maana yake hila inakuja na nini, lakini wapo katika mashauri ya amani, kwao kuna furaha. Kwa hiyo penye furaha, amani inaleta furaha mahali popote penye huzuni. Wakorinto wa pili 7 ule mstari wa 4. Wakorinto wa pili 7 mstari wa 4. Baada ya hapo tutaenda kwenye Matendo Korinto wa pili 7:4 anasema, ninao ujasiri mwingi kwenu, naona fahari kuu juu yenu, nimejaa faraja katika dhiki yetu yote, nimepata furaha ya kupita kiasi. Unaona huyu mtu jinsi alivyo na amani, yaani hata kama kuna dhiki kuna nini, anasema amejaa tu furaha Paulo. Kwa nini? Moyo umejaa amani. Hiyo ndio furaha au ndio faida nzuri ya matengenezo au marekebisho au ushindi katika vita na mapambano yote. Sasa twende kwenye Matendo sura ile ya 5 uone jinsi ambavyo watu wanapigwa viboko vya uhakika, watu wazima wamechalazwa kisawasawa, alafu wanashangilia. Sio jambo la kawaida. Mara zote vipigo na nini, lazima mtu utahuzunika. Mara nyingine mtu unaweza ukatoka pale na unakemea tu, Bwana mapigo yaupate na nini na nini. Kwa nini? Kwa sababu wamenitendea haya magumu, mabaya, machungu, tumepigwa damu zinatoka, alafu baadaye eti mtu unarukaruka huku damu zimetoka, unachirizika, unafurahi kwamba umepigwa kwa ajili ya Yesu. Bila kuwa na amani, jambo hilo haliwezi kutokea. Matendo ya Mitume 5 na ule mstari wa 40 mpaka 42 anasema, wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina la Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Yaani badala ya kufyata mkia waache kuhubiri na nini, wanatoka wanashangilia, wamekula vipigo, wanasema pigwa kwa ajili ya Kristo, pigwa kwa ajili ya Kristo. Sasa kwa mfano inatokea wako watu ambao mtu alikwenda kwenye mkesha alafu akaibiwa. Alipokuta kwamba nyumba watu wameiba na nini, utakuta anaanza kuhuzunika, yani ningelijua nisingeenda kabisa. Anahuzunika, anakata tamaa, mwingine ndio anasitisha mara nyingine hata kuabudu sasa. Lakini hebu fikiri mtu ameibiwa alafu anarukaruka, haleluya, haleluya, kwa ajili ya Kristo wamechukua. Nakumbuka nilivyoibiwa wakati ule nikiwa nasoma, nimetoka shuleni na uniform zangu, nyumba niliyokuwa nimekaribishwa wakati nimefukuzwa nyumbani sasa kwa ajili ya wokovu. Nilivyokuja nikakuta kwamba wameiba, nikaanza kurukaruka na kushangilia, haleluya, shetani hana vya kununua vipya, amechukua vilivyovaliwa. Haleluya, baba yangu ni tajiri, mimi nitapata vingine, Bwana atanipa, baba yangu ni tajiri. Kwa hiyo kutoka moyoni, sio naigiza, yaani furaha kutoka moyoni. Na mtu nimeibiwa, kila kitu wamekomba, nimebakia na uniform hizo hizo nilizovaa, lakini unashangilia, una furaha. Si kitu cha kawaida, mpaka moyo uwe na amani. Hapo chochote kinachotokea kama kwazo, kama mashambulizi, kinakufanya wewe ufurahie, uone tu ni jambo ambalo ibilisi tu ni maskini tu, mpaka anachukua vile vivaliwa. Sasa huu ni ufahamu unaokuja sasa wa kimungu baada ya moyo kuwa sawasawa. Moyo una amani. Haya, kienda kwenye Mathayo sura ya 10, sura ya 5 ule mstari wa 10, anaonyesha tunavyopaswa pia kufurahia hata kama majanga mbalimbali yanajitokeza, mengine yanayohusiana na uzushi na nini. Kwa hiyo moyo ukiwa na amani, lazima utafurahia vitu ambavyo haiwezekani kufurahia katika hali ya kawaida, haiwezekani kabisa, lakini mpaka pawe na sababu ya kimsingi ya kiroho. Mathayo sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Sasa ukijua neno la Mungu, hapo ndipo tunaporudi tena kwenye ule umuhimu wa kulijua neno la Mungu, kwamba kumbe na manabii walifanywa hivi na hivi. Kwa hiyo lile kwazo manake linakauka lenyewe.
Lilikuwa limekuja, mtu amekuudhi, amekunenea maneno ya uongo. Fikiria watu wanavyonenea maneno ya uongo mpaka mtu anaweza kuamua hata kujiua. Yaani mimi amesema hivi na hivi kabisa, mwingine ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini hapo unanena maneno ya uongo alafu unaanza kufurahia kama umepata zawadi. Sio hali ya kawaida. Yaani mpaka uwe na nguvu nyingine ya ziada ya tofauti inayotokana na amani moyoni na uwezo wa kimungu umekujilia, umekuwa juu yako. Amani inazuia aina nyingi za magonjwa na pia inafungua vipawa na karama vinatiririka juu yako. Andika kitabu kile cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 16. Andika hiyo. Tuone sasa kipengele kingine kinachoonyesha jinsi ya kuipata amani iliyopotea. Jinsi ya kuipata amani iliyopotea. Kwa sababu tumekabidhiwa na tumeambiwa tuilinde. Sasa inapoonekana inapata mashambulizi ili kutoweka, jinsi gani ya kufanya rejesho la kuirejesha? Ni kuitafuta kwa bidii. Petro wa kwanza ile sura ya 3 anaonyesha andiko zuri la ajabu sana ambalo limejaza utajiri wa jinsi ya kuonyesha umuhimu wa kuitafuta amani kwa gharama zozote, kwa sababu Mungu ndiko anakokaa katika kuwapa watu vitu vyema. Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 8 hadi mstari wa 12 anasema, neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Yaani ni sehemu ya wito tumeitiwa turithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuiona siku ile njema, maana yake ya kuingia katika ufalme wa Mungu, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Aifuate sana amani. Kwa hiyo neno linaloonyesha ule uzito wa sana, maana yake ni kutumia gharama kwa namna yoyote ile uitafute hiyo amani. Haya, kipengele kingine, ukijitahidi kumjua Mungu kwa undani, tayari utakuwa na viwango halisi vya kiroho. Ndio litatimia lile neno nasema, ukimjua sana Mungu basi utapata amani, alafu mema atakuijia. Kwa hiyo kujitahidi kumjua Mungu kwa undani, hiyo ni sehemu nyingine tena ya kuonyesha jinsi ya kuitafuta amani kama amani imepotea. Tenda wema usichoke dhidi ya maadui. Tenda wema usichoke dhidi ya maadui. Hicho ni kipengele muhimu tena cha kuonyesha jinsi unavyopaswa kuitafuta amani. Mara nyingine unaweza kujikuta kwamba umemsamehe mtu, umeachilia, lakini bado hali fulani inataka kukuijia. Ukimuona unakosa kama amani naye. Ukiona hivi unaona kama vile huyu, unaanza kama vile kukumbukia. Sasa kushughulika na hiyo hali ili iweze kuondoka mpaka amani iwepo, anasema tenda wema. Mara kadhaa huwa natamka kwamba kama hata mmepanda kwenye gari moja kwenye daradara, hata kama ana uwezo mzuri, wewe mlipie nauli. Ukimlipia nauli mtu ambaye amekuudhi, amekutendea mabaya, yani utasikia ndani ya moyo kama mzigo fulani umedondoka tapu, utausikia furaha moyoni mwako. Kwa hiyo tenda wema. Ndio maana hata wahenga wakasema wema hauozi, wema hauozi. Kwa hiyo wewe tenda wema. Ule wema sehemu nyingine pia katika Wagalatia sura ya 6 na ule mstari wa 9 na wa 10 anazungumza habari ya msichoke kutenda wema. Kwa hiyo maana yake ule wema unasababisha kuingiza vitu kiroho, kukausha yale ambayo adui alikuwa anataka kukuletea, Kukuwekea chuki na nini? Wewe ukitenda tu, mara nyingine umemnunulia hata mtu kitu, umetoa kitu fulani, umechukua labda mzigo kumuombea, umetenga muda wako kumuombea, yani kuna vitu ambavyo umefanya kwa ajili ya yule mtu. Sasa kile ambacho shetani alichokuwa amekiweka ili kusimamisha ile chuki kinaanguka, kinashindwa, kwa sababu tayari umeshatenda wema. Kuna vitu unamfanyia yule mtu, wakati adui anataka ulipize kisasi. Kwa hiyo ule matendo ya kutenda wema yanasaidia kurejesha amani ambayo adui anataka kuiba, kuondoka. Jambo lingine ni kusamehe. Samehe bila masharti, hata sababu ikiwa nzito kiasi gani, kama anavyosema katika Wakolosai, jilazimishe, samehe. Wakolosai ile 3 mstari wa 12 hadi wa 14 anasema hata ukiwa na sababu ya halali kabisa ikukufanye kwamba ili ni kubwa sana, ili ngoja nisisamehe, lakini achilia, kubali tu kupata hasara. Sehemu nyingine Yesu akasema kwamba mtu akikulazimisha kwenda maili moja, nenda naye mbili, akikupiga shavu hili mgeuzie hili. Kuonyesha nini? Kuifanya ile amani yako iweze kupata mahali pa kudumu pa kukaa. Alafu yule mtu unampalia makaa, anaanza kujiuliza, huyu ni mtu wa binadamu wa namna gani? Huyu ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo kile ambacho adui alikuwa amekisha kipanga kuleta madhara kwako kinajifia pale pale. Katika Wakolosai 3:12 anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Kwa hiyo tunaona jinsi umuhimu wa kusamehe hata kama una sababu. Tunayo mifano ya watu ambao wamesamehe. Tunao mifano ambao tukianza kwa Bwana wetu Yesu Kristo, anasema pale msalabani wakati amepigwa mapigo mazito mpaka damu zinachirizika, mpaka jasho la damu linatoka, lakini anasema usiwahesabie dhambi hii. Wakati huo watu huko chini wapo wanatupa maneno na nini, haya damu yetu, damu hiyo iwe juu yetu na watoto wetu nini, wanatoa maviapo. Lakini Yesu anaomba usiwahesabie dhambi hii, hawajui watendalo. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ya kusamehe kwa kuachilia kwa yote ambayo yanatukuta. Najua jinsi ambavyo mambo ni magumu, mazito unayokutana nayo. Nilikupa mfano mmoja wa mama mmoja ambaye hakuwa amesamehe mume wake mpaka mume wake amekufa. Alimtesa mateso sana. Ukiangalia watu wanapata vipigo, yani manake amemwachia maalama mwili mzima, vipigo vipigo, unavundia huko huko ndani, hakuna cha kwenda, si hospitali wala nini, sijui kajulikana popote. Lakini bado huyu mama ameokoka, amevumilia mateso namna hiyo mpaka mume amekufa. Sasa akikumbuka tu anasikia mwili unasisimka, yaani likitajwa jina tu la mume wake tu. Sasa wakati anataka kufanyiwa maombi ya Roho Mtakatifu, yule mhubiri akaambiwa na Roho Mtakatifu, usimuombee, muulize kwa nini hajamsamehe mume wake. Yule mama akajibu, sina mume, mume wangu amekufa siku nyingi sana. Akamuuliza tena, kwa nini hujamsamehe mume wako? Akamuuliza tena mara nyingine. Yule mama akaanza kulia pale pale, analia, anasema namsamehe kuanzia sasa, namsamehe. Ila anasema namsamehe tu. Akajazwa Roho Mtakatifu, maana alikuwa hajajazwa miaka mingi tangu ameokoka, hajawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Alinena kwa lugha mpaka hashikiki. Baada ya pale ndio ikabidi kupiga simu kuanza kualika watoto wake. Walikuwa watoto wake watatu, wote wako nje, wako kwenye mataifa mbalimbali. Mwingine sio alikuwa Uingereza, mwingine sio Ufaransa, sio kwa nchi gani. Kwa hiyo akawaita, akaja akafanya sherehe ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile amani ambayo ilikuwa haiko ndani ilikuwa imezuia vipawa.
Imezuia vipawa, imezuia ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama jinsi ambavyo magonjwa yanang'ang'ana kwa watu, watu hawafunguliwi kwa sababu mioyo yao imejaa kutokusamehe, hawana amani. Mioyo imejaa, kwa hiyo hakuna mpenyo wa nguvu ya Mungu kwenda kumponya mtu, kwenda kutenda muujiza. Kwa hiyo yani, kwa vyovyote vile moyo kuwa na amani ni wajibu wako. Ufanye juu chini, kama ni kutafuta, kama ni kanuni yoyote kwamba inakuweje, nitafanyaje, uulize, upewe miongozo mpaka moyo wako ufunguke, uwe na amani. Hapo utaweza kupata baraka nyingi. Tuna watu wengine, kuna Stefano. Stefano ndugu aliyepigwa pia kwa mawe mpaka akafa. Ukisoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya 7 na mstari wa 52 mpaka 60 pale, Stefano anapigwa kwa mawe mpaka anakufa. Anainua mikono juu, anasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii, hawajui watendalo. Anasema, naziona mbingu zimefunguka, mwana wa Mungu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Kwa nini? Moyo wake una amani. Kwa hiyo ameweza kusamehe, ameweza kuachilia. Wakati sio rahisi, ungeweza kuomba hata mapigo fulani yaweze kuwapata hao watu ili wajue kwamba una Mungu na nini, maana hauna kosa, watu wanakuua tu hivi, lakini unasamehe bila kuwa na nguvu nyingine ya ziada. Na kitu sio rahisi vitu vya namna hiyo kukutokea katika maisha. Tunakutana na changamoto nyingi katika maisha, tunakutana na mambo mengi ambayo yanatuletea adha na maumivu makubwa, lakini dawa tunapoachilia, moyo unakuwa na amani, utaona jinsi Mungu anavyoshughulika na hayo. Tuna watu wengi, kuna Yusufu. Yusufu tunafahamu jinsi alivyouzwa na ndugu zake, na wakiwa na wanashauku kabisa. Kwanza walikuwa wamemtupa kwenye shimo afe, baadaye akaona ngoja wamuuze akafie huko tu, lakini moyo wake ulikuwa umejaa amani mpaka hata wakati wamekuja kugundua ameshakuwa sasa mtu mzima, amekuwa na ni kiongozi mkubwa Misri. Walipogundua kwamba kumbe ndio huyu, ndio ndugu yetu, ndio kiongozi mkubwa namna hii, walichanganyikiwa, amani ikawapotea, wakaona basi sasa anatuua tu, sasa basi itabidi alipize kisasi. Yeye akaanza kulia, akamwambia mnafanya nini? Sio ninyi mlioniuza. Huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kuokoa maisha yenu. Mimi sina lolote ninaloweza kuhesabu juu yenu. Kwa hiyo kuweza kuachilia. Tuna ndugu zetu mara nyingi wa kiroho wamefanya vitu vingi vya kutuletea madhara. Je, tunachukuliaje? Tunafanya nini? Bila kuwa na amani hutaweza kuyaachilia hayo. Tunaye Daudi. Daudi mpaka amekwenda kuokoa taifa la Israeli kwa mkono wake, kijana mdogo. Sauli ndio alikuwa mfalme na ameshindwa kuleta ukombozi wote. Kwa kijana kamekwenda kameleta ukombozi. Lakini bado huyu Sauli alivyoona tu wanawake wanamshangilia, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua maelfu yake. Sema kama mimi wamenipa 1000, huyu amempa 10,000, kilichobakia ni nini? Si nikumpa tu ufalme. Akaanza kumchukia, kaanza kumtafuta winda mara hivi, akaamua atumie njia, mpe binti yake aoe. Anatumia kwa hila ili sasa niweze kumpata akiwa mkulima wangu na hapa ni rahisi. Nitamuita kama baba mkwe hapa na nini hapa, nitammaliza kirahisi. Kwa hiyo akamwekea mitego ambayo huwezi kuchomoka. Lakini bado Mungu amemnusuru, anatafutwa. Mpaka Yonathani mtoto wa Sauli akajenga urafiki, upendo, na Biblia inasema kwamba upendo mkubwa kuliko upendo wa mwanamke. Wakapendana kiasi cha ajabu, mpaka anamwambia kwamba baba atakuja kukuua. Ukiona nimetupa mshale umeenda hivi, umeenda mpaka umekuja umechoma hivi, ujue basi hapo kuna amani. Ukiona umepitiliza hivi, kimbia. Kwa hiyo akawa amempa maelekezo, wakati baba yake kabisa mzazi anamtafuta. Haya, mke wake kabisa pia anajua sasa, anaenda mpaka ameingia kwenye chumba chake cha kulala cha Daudi. Huyu mke ambaye ndio mtoto huyo huyo mfalme Sauli, ikabidi amteremshe mume wake kwenye dirisha, mwe kwenye kikapu akamteremsha. Mfalme anaingia anakuja anachoma pale kitandani, kumbe wametandika vizuri, wameweka pale kinyago na nini, amechoma mkuki pa. Amekuja kumbe ni kinyago. Sasa wamenifa, akaumia kabisa. Kwa nini? Moyo wake bado haukumhesabu Hata baba mkwe wake vibaya. Bado hata kipindi ambacho wanataka kuuawa, askari wake wa Daudi wamekwenda mpaka wamefika mahali wanataka wampige pigo moja tu wammalize. Daudi akasema, huwezi kunyosha mkono juu ya Masihi Bwana ukawa huna hatia. Acheni msije mkamuue. Mungu mwenyewe atajipiza kisasi. Akakata pindo la vazi, akachukua gudulia la maji, huyo kaenda mpaka ng'ambo. Kaanza kupiga kelele, Bwana wangu, kama ningependa kukuua, angalia gudulia lako la maji liko wapi? Kweli hamna. Angalia vazi lako. Ona upindo wa vazi lako nimekata pale, ninacho kipande hiki hapa. Kama ningetaka kukuua sasa ningekumaliza. Oh, jamaa akapata hukumu, akajisikia maana wema uliotendwa ni wa ajabu. Oh, Mungu, mimi ndio mwenye dhambi. Huyo jamaa akaamua kurudi kuacha kumtafuta tena. Lakini bado jamaa akaendeleza tena vitu vingine. Sasa kuna watu ambao wamesamehe, wameachilia vitu vigumu. Wewe ukiendelea kufunga, manake ni kwamba unazuia miujiza ya Mungu, unazuia baraka za Mungu. Wewe achilia yote hapo katika uwezo wako mwenyewe. Haya, kuna Samueli wa pili sura ya 13. Kuna binti ambaye alikuwa bikira akabakwa na ndugu yake Amnoni. Maana yake ndoto yake ya kuwa malkia ikapotea, maana alitakiwa awe malkia. Sasa yeye mavazi ya umalikia ikabidi ayavue, aibu ikamfunika, maneno yaliyokuwa endelea kutamkwa, lakini moyoni mwake binti akaachilia, akafuta. Je, lingekuwa limekutokea wewe ungefanyaje? Kuna watu wamepitia mambo magumu mengi, lakini walifika mahali pa kuachilia, pa kusamehe. Kwa hiyo hii ni moja katika kanuni zinazotusaidia kuweza kupata amani iliyopotea. Kwa hiyo kuhama dhehebu, kuvunja ndoa, bado hiyo sio sababu ya kuweza kukusaidia. Mara nyingine wako watu ambao wameongozwa na viongozi katili, lakini bado walivumilia wakawa chini ya unyenyekevu. Viongozi katili. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 na sura ya 3 zote utaona jinsi Eli hakuwa mtu mzuri pamoja hata na watoto wake. Lakini Samueli alikaa katika utii wa ajabu sana, akafanikiwa kuvuka viwango vile vya kiroho. Kwa hiyo tunayo mambo mengi yanayotusukuma kuonyesha jinsi amani ilivyo na inavyohitajika. Kama ikitokea kwa namna yoyote ile amani yako inashambuliwa, tafuta njia ya kulinda amani yako isipotee, ili kusudi uweze kupata utajiri ambao Mungu ameuahidi. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaondoka duniani haujavipata, ni kwa sababu njia ya kukufikishia ilikuwa ni amani, na hiyo njia haukuitengeneza. Hiyo njia unaitengeneza wewe mwenyewe. Una maamuzi wewe mwenyewe ya kuamua, acha nipate hasara, lakini Bwana atukuzwe. Acha nipate hasara. Kwa hiyo kuna wakati hasara zitakupata kwa sababu ya Bwana. Kwa hiyo kubali upate hasara, lakini Mungu atukuzwe, upate amani itakayokusaidia kuweza kusimama katika ukweli halisi. Haleluya. Basi kwa mahali hapa tutafikia mahali pa somo letu la linalohusu amani. Tutafikia mahali pa mwisho. Mambo mengine Roho Mtakatifu ataendelea kukusaidia. Hakuna haja ya kuyazungumza, hatuwezi kulimaliza. Ni somo ambalo naweza nikalifundisha wiki nzima pia. Lakini tayari tunacho kitu cha thamani cha kutuonyesha jinsi ambavyo amani inahitajika, ni ya muhimu kwa ajili yetu. Nitamshukuru Mungu katika jina la Yesu na kushukuru Mungu kwa maneno yako mazuri yanayotusaidia kutuongezea viwango vya kiroho. Jinsi gani amani inahitajika kwa safari hii uliyotuitia. Jinsi gani mambo yetu ya maendeleo yanavyohitaji amani iweze kuwepo tuweze kufanikiwa, na hasa katika nyakati hizi zilizo za hatari sana, nyakati za mwisho. Baba, tunajiweka mikononi mwako, ninaomba neema yako ya ufahamu wa kuelewa ikatuame katika vilindi vya mioyo, ili tuweze kuyafanyia kazi yote ambayo unatupa maelekezo ya juu ya amani. Najiweka mikononi mwako sasa, ni kupitia jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba na kushukuru. Amen.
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 Amina.